Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika moja kati ya makanisa hapa Tanzania. Bwana, hili ni kanisa ambalo mambo mazito yametokea hivi karibuni, ambapo kila mtu amekuja na speculation zake, lakini the main point ni kwamba kuna hili kanisa ambalo wachawi wanne wamekamatwa katika kanisa huko Chamanzi Mbagala jijini Dar es Salaam. So story ipo hivi ni kwamba wameandika kwamba bwana Ramadhani bado watu wanaendelea kuroga. Unaambiwa kwamba watu wanne ambao majina yao yamehifadhiwa na kutokana na kwamba hayakufahamika kwa mara moja, pia wamedaiwa kujihusisha na imani za kishirikina, yani uchawi. Wamekamatwa katika kanisa la Lango la Uponyaji Chamanzi Magengeni jijini Dar es Salaam. Mmoja kati ya mashuhuda wa tukio hilo ambaye ni afisa habari wa kanisa hilo amesema kuwa tukio hilo limetokea alfajiri ya Jumapili tarehe 23 mwezi Machi mwaka huu 2025. Kijana huyo afisa habari wa kanisa hilo amesikika akizungumza kwamba tukio hili limetokea leo alfajiri na tayari wapo polisi katika kituo cha Mbande. Nabii wetu Justin Vema ndio aliyewapeleka, ndio anaelekea polisi kwa ajili ya kuwazindua, kuwapiga fire ili kuweza kuzungumza nao. Alizungumza hivyo Gilbert ambaye yeye ndiye anafahamika kama afisa habari wa kanisa hilo huko Chamanzi, ambapo wachawi hao wanne walikamatwa wakiwa wamedondoka katika kanisa hilo. Hawakuwa uchi wa mnyama, ila walikuwa wamevaa nguo ambazo zinaonekana ni zinahusiana au zinashabiana na mambo hayo ya kishirikina kama unavyoona hapo katika video. So kuna watu wanasema kwamba hii ni kiki kwa ajili ya kupromote kwa ajili ya kupromote huduma. Wengine wanasema kwamba kweli hili jambo limetokea. So tutalifuatilia pia vile vile kiundani zaidi tuweze kufahamu kwamba exactly nini ambacho kimetokea katika kanisa hilo huko Mbande, huko Chamanzi Mbagala jijini Dar es Salaam. So hebu sikiliza kilichokuwa kikiendelea baada ya hawa wachawi kukamatwa.
Kwenda hiyo mizigo yangu yote.
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa bahati nzuri ni kwamba walikuwa wamewaishwa polisi moja kwa moja, kwa sababu kama unavyoelewa ni kwamba Watanzania au wadau mbalimbali huwaga hawapendi haya mambo ya kishirikina. Kwa hiyo huenda labda wangedhuriwa iwapo kama wangebaki uraiani bila kupelekwa polisi on time kwa ajili ya usalama wao. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.